Na nikaona viongozi wengine wakisema, oh, unajua tupangane, tunaambia vijana wajipange, sijui tukuje kufukuza sijui na kina nani. Wakati ulikuwa kiongozi, wewe kiongozi wa Kenya, it is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200. Siku hizi vijana wakiamka asubuhi ni hapa chini, watu wamejinyonga, watu wanajiua. Anapata shilingi 200 anaweka kandege, anapata shilingi 500 anaweka kandege, anauza pikipiki anaweka kandege, anauza shamba anaweka kandege. Nasikia kuna kandege kanafanya kakiendana na kila kitu yako, kakienda kakikupeleka hapa chini. It is under your watch that that thing was registered. Na ndio maana vijana wengi wako depressed, familia zinaumia, familia zinateseka, wamama wanabaki wajane. Hata siku hizi pia nasikia pia wamama wako na kandege, anapewa pesa ya kwenda kununua ya chama. Nilisikia kuna treasurer alipewa pesa ya chama akaweka kandege, wakati ilipotea akajiua. Tafadhali, it is your problem. Sasa tunajaribu kumaliza hiyo depression ambayo iliingia kwa vijana under your watch, under your leadership. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe uko uongozini ndio umekosa. Wewe mwenyewe ndio ulifanya registration. Tutabadilisha sheria hiyo, maneno ya betting, tutabadilisha regulation, ndio vijana wetu warudi kazi, waache kutegemea hizo vitu kuamka asubuhi mpaka jioni.
Ukiwa retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako, kwa sababu wewe umekuwa pale, you understand the pressure of that job. It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement. Haki mimi nikitoka kwa ubunge siwezi sumbua yule ambaye ameingia. Kazi yangu itakuwa ni kumuombea na kumtakia kila laheri. Roho wa Mungu anaanza kunishika, niachie hapo.
Jambo lingine ambayo inafanya Yesu hawezi rudi saa hii, juzi nimeangalia rais wetu ule wa zamani, Rais Uhuru Kenyatta, alikuwa anawahutubia Wakenya, akasema ya kwamba serikali yetu hii ambayo inaongozwa na William Ruto hati haiheshimu vijana wa taifa la Kenya. Na alikuwa anaambia vijana wa taifa la Kenya kwamba vijana wa taifa la Kenya wasimame imara, watetee nchi yetu hii ya Kenya ati kwa kutufukuza sisi kwa serikali. Huyo rais wa zamani Uhuru Kenyatta, wakati yeye alikuwa rais miaka 10, alimteua mzee Moody Awori akiwa na miaka 91 kuwa chairman ya Sports Fund. Wakati aliulizwa na Wakenya, mbona umemchagua mzee wa miaka 91? Akasema vijana ni waizi, wako corrupt, wanaiba pesa, kwa hivyo afadhali nichague mzee wa miaka 91 kuliko nichague kijana. Leo hii rais wa zamani akisema anapenda vijana, ule ndio unafiki ambaye inafanya Yesu hawezi akarudi saa hii mpaka ule mzee ya zamani Uhuru Kenyatta abadilishe mawazo yako. Sisi kama serikali tumekubali kwamba we can be lectured by anybody from everywhere, ili tuweke bidii tufanyie wananchi hawa kazi. Lakini kama wewe ulikuwa na nafasi ya miaka 10 kama rais, tuko na mwingine huko kwetu huko Bungoma anaitwa Eugene Wamalwa, alikuwa waziri miaka 18, hakulete maji, hakutumia nafasi yake kushughulikia jamii yetu, kushughulikia jamii ya Kenya. Lakini saa hii anatupiga lecture vile serikali inafaa kuongozwa, na wao walikuwa na nafasi. Kwa sababu ya unafiki huo, Yesu Kristo hawezi rudi saa hii, kwa sababu akirudi atapata wenye dhambi wengi, atakosa kuchukua watu kupeleka mbinguni. Ndio maana anangoja ngoja, ndio tubadilishe mawazo yetu, ndio Yesu arudi kuchukua.